Kwingineko, mtazamaji, mwili wa Baba Mtakatifu Benedict wa 16 umelazwa katika makao makuu ya Vatican ambapo maelfu ya waombolezaji wanamiminika kuutazama. Waumini wa kanisa Katoliki wamekuwa wakifurika katika kanisa la St Paul's Basilica kuanzia Jumatatu asubuhi kutoa heshima zao za mwisho. Baba Mtakatifu aliaga dunia mkesha wa mwaka mpya akiwa na umri wa miaka 95, takriban mwongo mmoja baada ya kujiuzulu kwa sababu ya matatizo ya kiafya.
Huku Baba Mtakatifu Francis akitarajiwa kuongoza ibada ya wafu ya Baba Mtakatifu Benedict wa 16 siku ya Alhamisi, mwili wake utalazwa kwa muda wa siku 3 zijazo huko Vatican, na waumini wa kanisa Katoliki kote duniani watapata fursa ya kutazama mwili huo huku wakitoa heshima zao za mwisho. Msafara ulioandaliwa Jumatatu asubuhi kuanzia makazi yake ya Mater Ecclesiae huko Vatican hadi kanisa la St Paul's Basilica. Mwili wa Baba Mtakatifu ulikuwa umevalishwa mavazi meupe na nyekundu ya Baba Mtakatifu ili kutayarishwa kutazamwa na makundi ya watu waliokuwa wakiimba. Mwili wake ulilazwa kwenye jeneza wazi na utasalia hivyo hadi saa 1 usiku kwa siku 3. Misa ya wafu itaandaliwa katika bustani ya St Peter's Square kabla ya kuzikwa katika makaburi ya Basilika. Rambirambi zimekuwa zikimiminika kutoka kote duniani na hafla ya mazishi yake inatarajiwa kuvutia umati mkubwa wa watu. Maelezo ya orodha ya wageni watakaohudhuria hafla hiyo ya mazishi hayajatolewa, lakini Vatican imesema itajumuisha wajumbe kutoka Italia na Ujerumani. Baba Mtakatifu Francis atakuwa Baba Mtakatifu wa kwanza katika historia ya kanisa Katoliki kumzika mtangulizi wake. John Jacob Kuria, Darubini.